DTV leo nimekuja kumtembelea Neema na watoto wake. Kama namuona hapo pembeni Esther amelala, lakini nimeambiwa afya yake iko vizuri sasa hivi, anakoroma sana, yani ugonjwa kama umeanza tena upya. Lakini pia nilivyokuja hapa nimemletea Pili nguo baada ya kutoka hospitalini juzi, nikaambia jana wapumzike, leo ndo nikaamua mimi nije moja kwa moja hapa kuja kuwatembelea. Lakini pia nimemletea Pili nguo kwa sababu kuna nguo ambazo nilizipokea na kama niliwaambia kwenye sehemu ambazo nilikuwa napeleka nguo mara kwa mara, nilisema hivi nitapeleka nguo kila sehemu, na pia Pili nikasema pia naye nimemwekea nguo zake nitampelekea akajaribishe kule. Mamake, hebu angalia hii nguo. Itamtosha Pili? Namtosha eh? Kuna hii hapa, hii ya wanasema hii na mwenzake hii. Mwenzake huyu hapa. Unaelewa? Alafu kuna hii. Kuna nyingine sasa nilizileta kwa sababu ya yule mtoto aliondoka. Kwa hiyo nadhani kama hayupo nitamwekea, sawa? Hii inamtosha Pili? Hawe ya Esther hii.
Esther inamtosha, Pili inamtosha.
Haya, watavaliana. Kuna hii hapa tena kangine ka tight kazuri haka. Ukaona eh? Kuna hili hapa pia gauni. Pili nzuri eh? Nzuri. Hilo eh? Umelipenda eh? Haya. Haya. Kuna hii hapa tena nyingine hii. Hii ya ule dada mkubwa yule. Yule ambaye ulikuwa naye hapa, sawa? Kuna hii nyingine tena tight, nadhani utampata yule dada mkubwa, yule mtoto mwingine. Kwa hiyo nilibeba nguo za watoto wote watatu hapa kwa sababu nilijua mpo watatu. Na hii pia. Hii nadhani sijui Pili itamuenea. Kuna hii nyingine tena. Nimeleta hizi ndefu ndefu za mikono mirefu, itakuwa ni nzuri. Kuna hii mikago hiyo, mikago hiyo. Jamani, nguo nimeleta nyingi, nimeleta nyingi sana. Na hili gauni hili Pili, mbona nimekuletea gauni zuri? Umeliona eh? Umeliona hili? Hili nataka ulivae sasa hivi hili. Mama mvalishe ile kwa juu hapo. Huko anaendelea kuangalia nguo nyingine. Tuone ile utapendeza. Mtazamaji, nguo nyingine hii hapa. Kwa nimeleta nguo nyingi sana za Pili hapa nimemletea. Hizi hapa nyingine. Nikaona nisiwape wengine, nisikose kumpa Pili pamoja na Esther na dada mwingine ambaye yuko hapa nyumbani, kwa ina maana zitawatosha Pili na wengine. Wow. Ewe. Wewe Pili yake hili hili. Tole. Ulivyopendeza sasa. Gauni yako yapendeza. Ya wapi? Utaenda na wapi?
Nyumbani kwa babu.
Nyumbani kwa babu.
Eh?
Ukienda kwa babu unavaa hiyo.
Eh?
Utapendeza.
Mm?
Babu atakushangaa. Mjukuu wake apendeza. Umeona? Afu ukianza shule, umeona ukianza shule unavyokuwa unapendeza. Uanze shule pia, sawa?
Mama amemkumbusha ni begi hajanunua.
Begi la nini?
Niende shuleni.
Begi la shule.
Eh.
Subiri upone. Ukipona unaenda shuleni, sawa?
Eh.
Yaani ukipona tu unaniambia anko nipeleke shule, mimi nakupeleka shule, sawa?
Mm.
Haya, nguo umeziona hizo? Nyingine hizi hapa. Hii hapa nyingine. Na nyingine hii hapa tight ya mwisho hii. Hii nadhani utampa yule dada mwingine mkubwa mkubwa itamuenea, si ndio eh? Si ndio Pili eh?
Inamtosha.
Mm.
Haya, kaa hapa sasa Pili, tuongee mimi na wewe. Siweke pembeni hizo, siwezi kumzibia Esther bure. Pili, niamkie basi.
Kama
Shikamoo nani?
mwaka
Marahaba, mzima wewe?
mzima nipo poa.
Uko poa? Hospitalini umetoka lini?
Mm?
Hospitalini umetoka lini?
Kesho.
Umetoka kesho.
Mm?
Vipi kidonda sasa hivi kinauma sana?
Mm?
Hospitalini wamewaambiaje kuhusu maendeleo yako wewe?
Mm?
Wamekwambiaje hospitalini unapona?
Mm?
Wamekwambia unapona eh? Na unatamani kupona eh?
Mm? Mm?
Haya, hebu mwambie asante yule mtu ambaye amekuletea nguo, mwambie.
Mwambie asante.
Asante.
Mungu akubariki.
Haya.
Sema Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Aya, eti Mungu akubariki eti haya. Sasa ndo nakuambia wewe dua Mungu akubariki. Pili bwana. Haya bwana, nitaambia mama akununulie begi, sawa eh? Begi na nini?
Na shuleni.
Begi la shuleni. Na nini?
Na socks.
Na socks. Na nini tena? Na nini?
Na maji.
Na maji ya shuleni. Ile kopo la kuwekea maji ya shuleni, si ndio? Lakini umependeza, si unaiona? Nguo zako umeziona nyingi eh? Utajaribisha baadaye nikiondoka, si ndio? Moja moja, si ndio? Haya sawa. Neema, habari yako?
Salama.
Mzima eh?
Nzima.
Ama siku.
Safi.
Mbona unapungua sana? Nini tatizo?
Ah, mawazo tu ya watoto wangu.
Mawazo? Kivipi mawazo?
Hospitalini kwenyewe huko. Juzi nimemtoa huyu wiki iliyopita. Baada ya wiki iliyopita nimemtoa huyu, nimempeleka huyu. Sasa nimetoka kwa huyu juzi usiku, jana ndo nimeshinda hapa. Yaani nimeshinda tu mwili unaniuma uma, nimeshinda nimelala. Leo tena usiku hali tena imeamka ya Esther. Kwa hapo inabidi Jumatatu tena nimrudishe.
Hali ya nani ya huyu mtoto mdogo?
Imeamka tena upya.
Ah. Kwa maana hapa inabidi Jumatatu mrudishe.
Leo nimempeleka hospitali ya kawaida apate dawa za kumpoza maumivu. Jumatatu nimpeleke kwenye hospitali yake rasmi, wakamchunguze wambadilishie dawa. Kwa hiyo siwezi nikanenepa kwa hali hiyo.
Haya bwana, tuliona juzi mahojiano na mtu mmoja uko umefanya naye interview. Lakini kwenye interview ukaomba masuala ya bima. Sasa nikawa najiuliza masuala ya bima tena, na mimi bima nilikata. Kwa nini imekuwa hivyo?
Zile bima tulikuwaga tushaongea naye yule mtu za tokea muda. Kwa hiyo kama ile alivyokuja kunioji ilikuwa ni mara ya pili, ila bima si ninazo na zinafanya kazi.
Sasa kuna mwingine akiona mara ya kwanza, akiona kama unahitaji tena masuala ya bima, alafu na mimi nitoe hela ya bima, inakuwa anashindwa kunifikiria mimi vizuri.
Na pia kuhusu bima hapo kuna changamoto kidogo imejitokeza. Nimepigiwa simu bima niende nifuatilie namba ya NIDA, yani namba yangu mimi ya simu ya NIDA nipeleke, bila hivyo bima zitafungwa.
Kwa nini sitafungwa?
Yaani wanasema rais ndo katoa hiyo hoja, yani unapotaka kwenda kukata bima uende na namba ya NIDA.
Wewe namba NIDA unayo?
Mi namba ya NIDA sina.
Fuatilia basi namba NIDA, sawa?
Sawa, hapo nimeambiwa nifuatilie namba ya NIDA, nisipofuatilia bima zitafungwa.
Haziwezi zikafungwa na nani bima zako ambazo umezilipia hela kisa namba ya NIDA. Fuatilia kwa muda wako, ukipata muda fuatilia, nenda nayo, sawa? Hawezi kukufungia kwa sababu eti una namba ya NIDA kwa sababu umelipa. Ina maana watoto wako wafe, washindwe kutibiwa kwa sababu ya namba ya NIDA. We nenda fuatilia masuala ya NIDA, ukipata peleka, sawa? Kwa sababu anajua una mgonjwa afu una msaidizi wowote, na maana wewe ukienda kufuatilia kule NIDA pia kuna foleni. Kwa hiyo peleka, wakikwambia hivi masuala ya NIDA mimi nafuatilia. Kwa hiyo peleka kule majina yako, peleka vyeti vyako, peleka vyeti vya watoto, umeelewa? Utapewa hao namba ya NIDA pale, kila kitu sawa, afu utapeleka kule, sawa?
Sawa.
Mambo mengine
Mambo mengine poa, ila tu hela imeniishia.
hela nini?
Hela ya kutumia. Hata hospitalini kwenyewe nilikuwa tu nahangaika. Kula watoto shida juu majuzi ile ndo kuna mdada mmoja niliongea naye akanitumia 23,000 ndo hiyo naitumia hadi sasa hivi naelekea kuisha.
Na ulivyoenda hospitalini kwenda kumcheki tena mara ya pili, walikwambia nini na nini?
Kumcheki pili. Walivyoenda kumcheki waliniambia hivi, njia yake inaendelea vizuri. Isipokuwa walivyomfanyia operation kuna walimchana mchano mkubwa mno. Kwa ule mchano umetengeneza kidonda ambacho hakitopona kwa haraka. Kwa mpaka kile kidonda kipone ndo atamfunga ubavuni. Ila nitakuwa namrudisha kila baada ya wiki. Yaani hadi wiki hii Jumatatu hii inaisha, ile inayokuja naenda.
Unaenda tena.
Naenda wanamwangalia kidonda kinaendeleaje kile kidonda chenyewe, alafu pia wanamuingiza fyeta kama kawaida, wanamtanua ile njia ile isizibe. Sababu aliniambia Wanaweza tu wakanipa labda nikae baada ya miezi ili kile kidonda kinini kijirudi, afu kwenda siku ya kwenda kumpeleka kuziba ubavuni wakakuta njia ile kule imeziba. Kwa hiyo lazima nimpeleke, wanamtanua afu anamwangalia kile kidonda kinaendeleaje. Ndio hivyo nilivyoambiwa. Kwa bado zoezi ninalo tu.
Zoezi bado unaona, zoezi bado ni kubwa sana na hela umesema umeishiwa. Sawa, hakuna shida. Kwa mtazamaji wa DTV leo nimekuja kuona kumtembelea Neema hapa, nimekuja kumuona pia, nilileta baadhi ya nguo ambazo nilitumiwa na watu. Ehe, ni nyingi nimetumiwa, kwa mimi huwa naenda na kila sehemu. Nilitumiwa kanzu, nimetumiwa nguo za kike, nimetumiwa nguo za kiume. Kwa hiyo mimi naenda kila sehemu nagawa tu kama nguo hivi. Kama hapa leo nimemletea Pili nguo zake nyingi sana hapa. Kwa maana kwa mtu mwingine tena nikienda kumsalimia nitapeleka nguo nalo boksi kabisa mbili ziko, moja kanzu, lingine ziko nguo za kawaida. Na kikubwa hasa kilichonileta kwa Neema hapa ni hivyo kumletea nguo, na kingine pia niliona anafanya interview na media nyingine akaomba bima, kwa nikashangaa tena masuala ya bima, ndo nikaja kumuuliza vipi, mbona uliomba tena bima? Ndo hapa akanielekeza kwamba ilikuwa ni zamani alishafanya hiyo interview, lakini wamekuja kuirudia tena. Lakini kikubwa haswa alinipigia simu kipindi yuko hospitalini akaniambia, Fabi, nimeishiwa na pesa, sina hata hela hapa. Hata hela nauli alikosa kabisa. Kwa kuna mtu akajitokeza akasema mimi nitakutumia hela nauli, ambaye hata mimi pia ananifahamu, alinipigia simu akaniambia Neema aliniomba hela nauli kwa ajili tu ya kutoka hospitalini. Nikamwambia sawa, mtumie. Kwa akamtumia hela nauli kama 22,000 hivi, akaenda akatoa, ndo ambao sasa hivi namsukuma mpaka sasa hivi, na anatakiwa tena kurudi hospitalini. Hospitalini unarudi lini?
Hospitalini Jumatatu hii ya kesho kutwa inabidi nimpeleke huyo, ila sijajua kama nitalazwa au silazwi. Na Jumatatu ijayo nampeleka Pili, ila kwa Pili uhakika wa kulazwa upo.
Wewe simu yako iko wapi?
Simu yangu mimi ile pale, ila sasa
Ina matatizo yako simu.
simu hiyo ina matatizo, yani betri haingizi chaji, na nikichaji kwenye chaji haingizi simu chaji. Betri nikienda kuchaji kwenye kobe inaonyesha inapeleka, nikirudi nikiingiza humo inaonyesha hewa haina chaji.
Adamu, na ile simu ndogo au na simu ndogo ba? Eh? Umeachia? Haya, sawa, mna shida. Ah, sawa, mna shida. Mna shida. Tutaangalia ustaarabu wa simu hapa kwa sababu simu ni muhimu sana. Wana wagonjwa hapa, wana nani. Kwa hiyo hapa simu ni muhimu sana. Sasa tutafanya kitu kimoja. Eh, anko.
Ole simu ya pochi.
Simu ya pochi ndio ipi anko? Eh? Nielekeze simu ya pochi ni ipi? Ni ipi hiyo?
Nitakachezea anasema.
Basi nitakununulia simu ya kuchezea, sawa? Ile ndogo ndogo, sawa? Aya, nani Neema, simu zinauzwa 15,000, sawa? 15,000, elfu ngapi, sawa? Mimi cha msingi hapa sasa hivi umesema hela huna, si ndio? Eh? Sawa. Kwa hiyo hapa cha msingi tutaangalia kitu kimoja. Kwa mtazamaji wa DTV, Neema atakiwa arudi hospitalini na hela hakuna, na kama unavyojua Neema hawezi kufanya biashara aina yote. Nilijaribu kusoma comment za watu mbalimbali, waliniambia Fabi, kwa nini tusimtafutie kitu ambacho Neema kitakuwa kinamuingizia pesa? Wengine wakanishauri, Fabi, unaonaje tukimnunulia Neema pikipiki ambayo atakuwa analetewa hesabu kila siku au bajaji? Nikasema bajaji itakuwa kubwa sana. Bajaji ni kama milioni 6 au 7 hivi, itakuwa ni hela kubwa, lakini pikipiki kidogo tunaweza tukapata sehemu yoyote ambayo ikaweza katusaidia sisi kwa ajili tu ya kurahisisha kwa Neema, akawa anapata hela kwa siku, anaweza kaletewa 10,000, 5,000, lakini hiyo 10,000, 5,000 ikawa inamsaidia kila siku kwa ajili ya masuala yake ya kufanyaje, ya kuendelea hapa nyumbani na kuendeleza chakula na mambo mengine kabisa. Kama sasa hivi hana pesa kabisa, zaidi ya pesa aliyopewa 22,000 ile juzi, kwa maana ndo anaitumia mpaka sasa hivi kwa ajili tu ya kuendesha maisha yake hapa nyumbani. Kwa ina maana akitakiwa kwenda hospitalini atalazwa, na kama akilazwa atakula nini? Kwa kikubwa, mtazamaji wa DTV, tusimchoke. Ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni dada yetu, pia ni rafiki yetu pia. Kwa hiyo tusimchoke, tuendelee kumsupport Neema kwa sababu hana msaada mwingine zaidi yetu sisi wana DTV. Nadhani tunampenda na tunaendelea kumhudumia katika masuala yake yote. Nashukuru kwa wale ambao walikuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho kipindi hicho ambacho yeye ambaye tulimkuta kule yuko Mbagala kule, mpaka tukamhamisha tukamleta huku, maisha kidogo yanasonga sasa hivi, lakini tusimtupe, tuendelee kumsupport, Tuendelee kumchangia pesa yote. Namba simu iko hapo chini, kama unaweza kumchangia kwa kiasi chochote kile cha pesa ambacho kinamwezesha kwenda Jumatatu hospitalini na kuweza kuhudumia watoto wake hao wote wawili, itakuwa ni vizuri. Mtazamaji wa DTV, endelea kuwa nami kupitia hapa hapa DTV. Until the next time.